Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi fataha liawliyaihi turqa alhuda wa ajra ala aydihim anwa'a alkhairati wa najahum min arrada. Faman iqtada bihim intasara wahtada wa man araja an tariqihim intakasa wa taradda. Wa man amma himahum aflaha wa salak wa man a'rada anhum biinkari inqata'a wa halak. Nahmaduhu hamdan liman alima an la malja'a minhu illa ilayhi wa nashkuruhu shukran man i'taqada anna an-ni'ma wan-naqama bayna yadayhi. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad wa alihi adada an'ami llahi wa afdalihi. Amma ba'd, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Amma ba'da, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sina budi kuwahusieni Waislamu wenzangu sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hakuna njia nyingine ili kupata pepo ya Allah subhana, lazima tujiveshe nguo za uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanao wale wacha Mungu ufaulu uliokuwa mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tuweze kuwa wacha Mungu, lazima tutekeleze zile amri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuzifanye, lakini pia sambamba na kujiepusha na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaacha mambo ya msingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha. Mwisho wa siku ule Uislamu wetu unadharaulika kwa kuondoka mapenzi kati yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini akawasifu wafuasi wake kwa kusema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ambaye mnamtaja mnampenda, huyo ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Ili uwe mfuasi wa Mtume Muhammad, sifa ya kwanza, ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Wafuasi wa Mtume Muhammad sifa ya kwanza, wana nguvu, wababe kwa wale ambao maadui wa Uislamu, lakini wakikutana wao kwa wao ni ruhamau bainahum, huruma wanaoneana wao kwa wao. Ili tuwe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima sisi tupendane, na ili tupendane lazima tuoneane huruma, na ili tuoneane huruma na tupendane, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Enyi ambaye muamini, enyi ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lisitokee kundi la Waislamu likajiona hilo ni bora kuliko kundi lingine, wala wasitokee wanawake wakajiona wao ni bora kuliko wanawake wengine, kwa sababu huenda huyu anayedharauliwa akawa bora kuliko anayemdharau mwenzake, na hata wakina mama huenda wanaodharau wenzao wasiwe bora kuliko wale wanaodharauliwa. Ili mapenzi yapatikane, lazima kila mtu atambue nafasi ya mwenzake, lazima atambue umuhimu wa mwenzake na athamini uwepo wake. Imamu lazima athamini nafasi ya maamuma wake, kwa sababu bila ya kuwepo maamuma hakuna uimamu wake.
Lakini pia maamuma lazima aheshimu imamu wake, kwa kuwa ile ibada yake, swala yake na mambo yake mengi ya Uislamu inategemea muongozo wa imamu wake. Hata yule ambaye anafanya kazi ya kusafisha mali watu, tuijue thamani yake. Bila ya yule usingeweza kuwa sawasawa udhu wetu na tahara yetu. Uislamu unahimiza mapenzi, na ili mapenzi yapatikane lazima kila mtu asijione kwamba ni bora kuliko mwenzake. Na ndio hivyo alikuwepo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akafundisha maswahaba wake akasema, hal adullukum ala khiyarikum, niwafundisheni wale wabora wenu, mnawajua wabora wenu? Qalu bala ya Rasulallah, wakasema tufundishe, hakuna shida yoyote. Katika hadithi ambayo kaipokea Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya, akasema sifa ya kwanza ya mbora wenu, alladhina idha ru'u dhikra Allah, mbora wenu watu wanapomuona basi muda huo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha takallamu, ikitokea mbora wenu anazungumza, kana kalamuhum li'izzi lislami wa najati nufus, yanakuwa maneno yao ni kwa ajili ya Uislamu upate kustawi uendelee, lakini pia yanakuwa mazungumzo yao kwa ajili ya kuziokoa nafsi na adhabu ya Allah. La li'izzi nufus, wabora wenu wakizungumza hawajitakasi wao, hawajitangazi kwa wao ndio bora, wala hawajigambi kwamba wao ni watu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anafundisha maneno haya, anawaambia maswahaba wake, na ndiyo Sheikh Hassan Mu'min Hassan akapokea riwaya kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu anna Aba Bakari wa Aliya qadima yawman ila hujurati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Saidina Abubakar na Saidina Ali, tukimzungumza Abubakari Uislamu unajua thamani na historia ya Abubakari, ndio mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abubakari ndio mtu wa kwanza ambaye watu wote walimkataa Mtume katika safari ya Isra na Mi'raj, yeye akasema hayo maneno kama anayasema Mtume, hata kama atasema kaenda mbinguni nitakubali. Abubakari ndio ule ambaye kakimbia na Mtume wakawa katika pango, akatokea nyoka anataka kumgonga Mtume. Abubakari akaweka mguu wake agongwe yeye aachwe Mtume sallallahu alayhi wasallam, akagongwa maumivu makali, lakini akaona ghadhabu, adhabu kumwamsha Mtume. Machozi yake Abubakari yanalia, yanakuja kumwamsha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu tunatambua thamani ya Abubakari, lakini tunatambua thamani ya Saidina Ali. Saidina Ali ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, mimi ni mji wa elimu, lakini ili uingie katika mji huo basi Ali ndio mlango wake. Saidina Ali ndio baba wa Hasan na Husaini, vitukuu vyema vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidina Ali ndio akaitwa Asadullahi al-Ghalib, upanga wa Allah ulioshinda. Ukipigana na Saidina Ali basi wewe jiandae kushindwa. Uislamu tunajua thamani ya Abubakar, lakini pia Waislamu tunajua thamani ya Saidina Ali. Vigogo viwili vimeingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, inabidi mmoja wapo atangulia muamshe Mtume. Faqala Ali taqaddamu ya Aba Bakari fa anta khairun minni, Abubakari tangulia, kwa sababu wewe Abubakari ni bora kuliko mimi, wewe ndo una hadhi na nafasi ya kumwamsha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abubakari akasema taqaddam ya Aliyu anta aula minni bitaqaddumi, kutangulia wewe Ali kumwamsha Mtume ni bora zaidi kuliko mimi. Taqaddamu ya Aliyu. Wanabishana, yani kila mtu anajiona si bora kuliko mwenzake. Chukua toka katika maswahaba, njoo katika karni ya leo, bwana, hebu fanya dua. Wewe shekhe wakata, nilisahau kweli, ngoja nifanye dua. Maana yake mtu kuwa shekhe wakata basi kashakuwa top level, wengine hawana thamani.
Wengine wanajiita wao ndio wafuasi sahihi wa Mtume Muhammad, wengine wote wanaenda motoni. Haya sio mafundisho ya Mtume Muhammad, isipokuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vya maswahaba ndio kama hivi. Ikabidi zitoke adilla. Sayyidina Abubakari anasema taqaddam ya Aliyu fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu a'taitu khayra an-nisa'i li khayri rijal. Ali, tangulia, mimi siwezi nikatangulia kwako wewe na kati nimemsikia Mtume akisema nimempa mbora wa wanawake kumpa mbora wa wanaume, wewe ndio mbora wetu Ali, taqaddam, tangulia, muamshe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Ali kwa kuwa ndio babul ulum akisema taqaddam ya Aba Bakari fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma tala'at ash-shamsu wala gharabat min ba'di ala rajulin afdala min Abi Bakari. Siwezi nikatangulia kwa mtu ambaye nimemsikia Mtume mwenyewe akisema alikuwahi kuchomoza jua wala kuzama baada yangu mimi kumchomozea au kumzamia mtu bora kuliko Abubakari. Taqaddam ya Ababakari. Abubakari anakataa, anasema ma kuntu ataqaddamu ala rajulin sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama man arada an yanzura ila sadri Ibrahim al-Khalili wa ila Musa wa zuhdihi wa ila Isa wa husnihi wa ila Yusufa wa husnihi wa ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa khulqihi falyanzur ila Ali. Siwezi nikatangulia kwa mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu akitaka kumwona Saidina Ibrahimu na uchamungu wake, Saidina Musa na sifa zake, Saidina Yusufu na uzuri wake, isitoshe mpaka amjue Mtume Muhammad na tabia zake, basi amwangalie Saidina Ali. Ali amekava sifa hizo zote. Abubakari anamjibu Saidina Ali maneno kama hayo katika kumheshimu na kumuadhim, kuona kwamba yeye Abubakari pamoja na historia yake yote, lakini sio bora kuliko Saidina Ali. Saidina Ali anasema taqaddam ya Ababakari fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi haqqihi, tangulia, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika haki yako, katika maelezo yako, lau uzina imanu Abi Bakari liimani jamii ahli al-ardhi larajaha ilaihim, laiti ichukuliwe imani ya Abubakari ipimwe iwekwe kulia, alafu kushoto zichukuliwe imani za waumini wengine, Shekhe wa Bunju, Shekhe wa Kinondoni, Shekhe wa Tanzania, Shekhe wa Saudi Arabia, imani zao ziwekwe kushoto, basi imani ya Abubakari inashinda, imani za watu wote zinashuka. Siwezi nikatangulia kwa mtu wa sampuli hiyo. Abubakari bado akagoma kugonga mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikabidi akimbilie katika Qur'ani. Amesema siwezi nikatangulia kwa mtu ambaye qala Allahu ta'ala, sio qala rasulu tena, qala Allahu ta'ala wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ukiwasoma wafasiri wengi wamesema hadhihi alaya nazalat ila Ali ibn Abi Talib, na wanawalisha watu vyakula mayatima, maskini na mateka, na kishawalisha, wakiwalisha vyakula hawatangazi kwa watu, wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunawalisha chakula ili tupate radhi za Allah, la nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki malipo kutoka kwenu wala shukurani. Allah subhanahu wa ta'ala anatosha. Sayyidina Ali akasema ma kuntu ataqaddamu ala rajulin qala Allahu ta'ala walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na yule ambaye amekuja na ukweli na akakubali ule ukweli, basi watu wa sampuli hiyo ni wacha Mungu wa hali ya juu. Ule Mjadala ukashindwa kuamuliwa kwa watu wawili. Riwaya inasema nazala Jibrilu ila Sayyidina Muhammad, Jibrilu akashuka akamwambia, ya Muhammad, inna ahla samawati al-ardi al-an wal-ardi wal-ardhina al-an, hakika watu wa mbingu saba na ardhi saba muda huu, la yandhuruna ila Abi Bakari wa ila Ali, wanawaangalia watu wawili, wanamwangalia Abu Bakari, wanamwangalia na Sayyidina Ali. Wayasmauna ma jara bainahuma min husni al-adab wa husni al-jawab wa husni al-islam, lakini sio kuangalia tu, wanasikiliza yale ambao wanajibizana kutokana na majibu mazuri, adabu iliyokuwa nzuri na Uislamu wao uliokuwa mzuri. Faqum ilaihima wa kun thalithahuma, basi Allah anakuamrisha toka, nenda kawe watatu wao upate kuhukumu kesi yao. Fa inna Allaha qad haffahuma birridwan, Allah subhanahu wa ta'ala akawazungusha kwa radhi zao. Wa khassahuma bihusni aladabi walislami waliman, lakini akawahusisha, ukitaka uwe na adabu nzuri na Uislamu mzuri, msome Abubakari, msome Ali. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka akawakuta taqaddam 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 taqaddam, faqabbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wajha kulli wahidin minhuma, Mtume alivyowakuta tu kila mmoja akaenda kumbusu katika paji lake la uso, kisha akasema lau anna albihara asbahat midadan, laiti bahari saba zingelikuwa ndio wino wa kuandikia thawabu zenu, wal ashjara aqlaman, lakini pia miti yote duniani iwe ndiyo kalamu za kuandikia thawabu zenu, wa ahla samawati wal ardhina kitaban, lakini pia watu wote duniani ndio wawe waandishi wa thawabu zenu. La ajazu an fadlikuma, wangeshindwa kuandika thawabu mlizopata katika siku ya leo. Uislamu mzuri ni Uislamu wa kupendana na mapenzi mazuri ya kupeana nafasi, wala sio kudharauliana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wetu sisi anamjua Allah na mbora wetu sisi ni mcha Mungu. Mcha Mungu anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'an min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kwa mara nyingine tena ni wahusieni Waislamu wenzangu, sambamba na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naimiza tena, lazima tupendane, na ili tupendane lazima tuache kudharauliana. Wala tuzaku anfusakum, msipende kujitukuza nafsi zenu. Kila mtu amjali mwenzake, amthamini mwenzake. Ikiwa hawa ni maswahaba watukufu walitambua thamani zao, wakashindwa kutangulia mbora awe nani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuhukumu kesi yao. Sisi tupo katika akhiru zamani, zama mbaya sana. Unapataje fursa ya kumnanga Muislamu mwenzako na kumtia motoni Kama wewe ndio muumbaji, kama wewe ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, unachagua sasa pepo yangu namweka huyu, lakini pia moto wangu namweka huyu. Haya sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ulikuwa na tabia hiyo, acha kuanzia sasa, kwa sababu tabia hiyo inakuwa inarithiwa na inakuwa. Katika hadithi sahihi Muslim, kitabu Zakati, babu sadaqa, aliwahi kutokea bwana mmoja. Riwaya inasema yule bwana alikuwa na sifa sita. Sifa tatu ni za kimaumbile, sifa tatu ni katika sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza kufanya hizo sunna. Sifa tatu za kimaumbile, kana ghaira al-ainain, macho yake alikuwa ameingia ndani. Macho kuingia ndani sio sunna, ni maumbile tu, Allah anamuumba mtakaye. Lakini musharrafu alwajnataini, alikuwa na mishavu mikubwa. Kuwa na mashavu makubwa sio sunna, ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala anamuumba mtakaye. Lakini pia alikuwa dhahirul jabaha, alikuwa na komwe. Kuwa na komwe sio sunna, Allah subhanahu wa ta'ala anamuumba mtakaye. Lakini sifa tatu za sunna, alikuwa mahaluqu rasi, alikuwa amenyoa kipara. Kunyoa kipara tunakubaliana ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa kafu lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Kufuga ndevu tunakubaliana sote katika ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini alikuwa mushammirul izar, amevaa nguo fupi. Kuvaa nguo fupi isiyovuka Kaaba ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutakubaliana hizo ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini yule bwana kwa kuwa alikuwa na hizo sunna, akajiona yeye ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama unavyojiona wewe leo ni bora kuliko Waislamu wenzako, basi kashawahi kutokea mtu kujiona yeye ni bora kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi sahihi, kitabu Zakati, babu sadaqa, babu dhikri al-khawarij wa sifatihim, mlango wa kuwataja khawarij na sifa zao. Katika sifa za khawariji wanajiona wao ni bora kuliko Waislamu wengine. Mtume kagawa zile sadaka, akatokea yule mbora kuliko Mtume akasema, ittaqillaha ya Muhammad ma adalta mudhu al-yawm. Muhammad, wewe leo umeteleza, muogope Allah. Yaani Mtume sio mcha Mungu, mcha Mungu ni yeye. Kwa nini? Kwa kuwa alikuwa na vipengele vya kisunna, akajiona yeye ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anatokea anampa mawaidha Mtume, Mtume akakasirika, kisha akasema faman ya'dil in lam akun adila, katika dunia hii nani atakuwa mwadilifu nisipokuwa mimi mwadilifu? Mtume akakasirika na kuonesha ile ilikuwa ni tabia mbaya. Akasimama Saifullahi al-Maslul Khalid ibn al-Walid akasema, ya Rasulullah, aadribu unuqa, Mtume dharau, hata nikakata kile kichwa. Mtume kwa kuwa ni mlezi akasema, da'u la'allahu an yakuna yusalli, usimkate kichwa, huenda huyu pamoja na matusi haya, huyu huenda naye anaswali, kwa kuwa anaswali basi muache. Khalid akawa anambishia Mtume, anaambia ya Rasulullah, wa kam min musalli yatakallamu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, kuna watu wangapi wanasali wanaongea vizuri, mawaidha mazuri, lakini katika moyo hakuna kitu. Acha nikakate kile kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, inni lam umar an unqiba ala qulubi nnasi wala an ashuqa butunahum, mimi sikuamrishwa nikague watu mioyo yao. Mimi akisema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na mdhania kheri inatosha. Yule mtu kwa kuwa alijiona ni mcha Mungu akuomba radhi, mwenye akili hivyo sema Mtume nisamehe, ni masahaba wenzangu kina Umar nisameeni. Hadithi inasema akaondoka zake, hajaomba radhi. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min dha'dha'i hadha, huyu bwana aliondoka katika mwisho wa zama atakuwa na kizazi chake, qaumun yaqrauna alqur'ana layyinan wa rutuba, watatokea watu watasoma Qur'ani vizuri na kwa sauti nzuri sana, la yujawizu hanajirahum, lakini maana ya Qur'ani hawaifahamu.
Yaktuluna ahla alislam, maadui zao ni Waislamu wenzao. Wayad'una ahla alawthan, wasiokuwa Waislamu wana habari nao. Badilika kuanzia sasa. Huenda kuwananga Waislamu wenzako ukaona ni ibada, hiyo sio ibada, ishafanywa na Mtume kashaizungumza katika hadithi sahihi Bukhari na Muslim na Sunan Ibn Majah, tayari vishazungumzwa. Badilika kuanzia sasa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ridwanullahi ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali Haidar wa muhibba rasulillah wa azwaji rasulillah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تفلحون. أقم الصلاة.